Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Ebana, karibu na asante kabisa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Ni kuweza kufikia kile ambacho ulichokuwa ukiweza kukihitaji, ni kupata taarifa tu na si kitu kingine ambacho kimeweza kukuleta hapa katika chaneli yako pendwa siku zote, ambao unapenda kuweza kuifuatilia kwa ajili ya kupata taarifa zote kemkem za kimichezo zinazojili ndani na nje ya Tanzania, ambacho kikubwa zaidi ambapo na kusisitiza kama bado hujabonyeza neno jekundu lililoandikwa hapo chini neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, basi bila shaka unakuwa unapitwa na vitu vingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu kama kawaida, pasipo kuweza kuhangaika huko na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe moja kwa moja kwenye simu yako. Fanya hivyo kuwa mjanja zaidi kwa kupata taarifa zetu wakati wote saa 24 popote pale unapokuwepo. Bana, pia maoni ni upande wa comment, niachie hapo kile chochote ambacho ungependa kuniandikia, niandikie katika upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa kikosi cha klabu ya Young Africans, mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambao wanatarajia kwenda kwenye game yao dhidi ya Vitalo, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika mkondo wa pili, ambapo Young Africans wanaingia wakiwa na mtaji wa mabao 4 ambao waliweza kuyapata katika mtanange huo mkubwa ambao ulipigwa pale katika uwanja wa hapa nazungumzia wa Azam Complex, ambapo mechi hiyo inarudiwa tena pale katika uwanja wa hapa anazungumzia Azam Complex, ambapo ndio uwanja mechi hiyo itakapoenda kupigwa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho kimeweza kusemwa kuhusiana na mechi hiyo, inasemekana ya kwamba ukiachana kwamba mchezo wa mkondo wa pili hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya Vitalo unapigwa katika uwanja wa Azam. Awali mchezo huu ulipangwa kupigwa uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hautachezwa katika uwanja huo kutokana na ukarabati unaoendelea. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said amethibitisha mabadiliko hayo, huku akiwaahidi wananchi kupata burudani kutoka timu yao kutokana na marekebisho yanayoendelea kwenye uwanja wa Mkapa. Mechi yetu ya marudiano dhidi ya Vitalo hatutacheza tena uwanja wa Mkapa, tutacheza katika uwanja wa Azam Complex Jumamosi majira ya saa 1 usiku. Mechi iliyopita wenzetu Vitalo walisema watatunywa kama supu, lakini tulifanikiwa kupata ushindi wa goli 4, lakini kwenye mchezo huu wa marudiano ni zamu yetu sasa kuwanywa wao kama supu. Unaona bana, ndio hicho ambacho kilichozungumzwa. Lakini taarifa nyingine kubwa zaidi ni kuhusiana na dili la Clement MZINZE. Kila kona, kila pande, kwa sasa ukipita ni Clement MZINZE, Clement MZINZE, Clement MZINZE, una nini wewe? Unaona bana, ukiachana na Wydad Casablanca unaambiwa kuna Kaizer Chiefs wapo mlangoni mwa klabu ya Young Africans wakihitaji kuweza kupata saini ya Clement, si mwingine bali ni Clement MZIZE. Unaona bana, mshambuliaji Clement MZIZE ana ofa nyingine mbili, moja kutoka England. Unaona bana, England, unazungumzia England kule ambako iko ligi pendwa kabisa duniani, na nyingine kutoka AAB inaitwa Football FC ya Denmark. Unaona bana, ambayo anacheza Mtanzania Kelvin John. Kwa mujibu wa chanzo changu, ofa zote hizo Yanga wamezipiga chini. Ni kwamba hadi hiyo ya England na Denmark klabu ya Yanga wameweza kuipiga chini ofa hiyo. Anaandika mwandishi Juma Ayo kutoka Clown FM, anasema kwamba kwani Yanga wakimuuza Clement MZIZE kuna shida? Ukiangalia ofa anazozipata ni za timu kubwa kuliko hata Yanga kimafanikio. Sasa changamoto ni nini?
MZINZE atanufaika akiuzwa, nchi itanufaika akiuzwa, na klabu itanufaika pia. Ni bora ukatae ofa za ndani kuliko ofa za nje, tena kwa klabu zenye mafanikio zaidi kihistoria. Unaona bana, ni mtizamo binafsi wa Juma Hayo kuelekea kwenye dili hilo ambalo Young Africans wanaonyesha ugumu kwelikweli, wakitangaza thamani ya kwamba yenyewe hahitaji pesa za nyanya, wanataka pesa ndefu kweli kweli. Wamekataa tena huko. Ni klabu ya Yanga wamekataa milioni 543. Yanga wamekataa shilingi milioni 43 kutoka Kaizer Chiefs ambao pia wanamtaka mshambuliaji Clement MZINZE mwenye umri wa miaka 22. Ofa ilivyokuwa ni shilingi milioni 543 kama transfer fee. 10% ya mauzo ya MZINZE watapewa Yanga endapo MZINZE akiuzwa na Kaizer Chiefs kwenda klabu nyingine. Yanga wamesisitiza Clement MZINZE anauzwa dola milioni 1. Si kwamba Clement MZINZE auzwi, bali Clement MZINZE anauzwa dola za Kitanzania bilioni 2.7 kwa pesa ya Kitanzania. Unajiuliza Yanga hiki kiburi wametoa wapi? Ndio hicho ambacho unachoambiwa. Kwani hapo Simba hawapo, si wakachukue huko? Unaona bana, anaitwa Yohana Rafaeli. Yanga wasiwe na haraka, watapiga pesa nyingi dirisha dogo. Anaitwa Jelis Nangisie. Anaitwa Alinani Anania anasema ule muda wa kutukadilia ulishakwisha, sasa hivi sisi ni wakubwa, unatakiwa ufate bei tunayokupa. Anaitwa Hamad Mkele, ushauri wangu Yanga muongeze mshahara basi MZINZE ufike hata milioni 20 kwa mwezi, maana kama ofa za mamishahara mikubwa kapata ila hawataki milioni 543 ni nyingi sana. Kwa nini wasimwachie wakati wapo wachezaji bora zaidi? Pia watanufaika MZINZE akiuzwa huko anakokwenda. Unaona bana, akiweza kuacha maoni yake hayo. Brandi ya timu imekuwa kubwa, but kuna maswali mengi najiuliza sana, kwa nini taarifa kama hizo zinavuja mpaka barua kutoka Kaizer Chiefs kuja Yanga? Mimi naisoma hapa kijijini kwetu, nahisi kuna kitu hakiko sawa kwenye utoaji wa taarifa kwenye timu yetu. Hakuna usiri wa taarifa, taarifa imekuwa dispersed sana, hata kama mitandaoni imekuwa, ila hiyo ni too much. Najiuliza Kaizer wakiona habari walioituma Yanga iko mitandaoni, je, watathubutu kutuma? Hapa nazungumzia ofa nyingine kwa klabu ya Young Africans. Unaona bana, nahisi hii ndio maana timu zinaibiana wachezaji kwa sababu ya kutokuwa na usiri wa taarifa za timu. Unaona bana, anaitwa Peter Masai akiweza kulizungumzia hivyo juu ya sakata la klabu ya Young Africans dhidi ya Clement MZINZE juu ya kile kinachodaiwa kwamba kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Unaona bana, MZINZE ni MZINZE sasa hivi bado. Hapa nazungumzia WAYDAD ambao ndo amesema wanatuma ofa yao ya mwisho kwa klabu ya Yanga. Kama Yanga wa Kigoma, basi ndo itakuwa mwisho. So tusubiri kuona ofa hiyo itakuwa na ukubwa kiasi gani.